Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Ameweza kuposti hapa video kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa anacheza challenge ya wimbo wa Lollipop ambao kamshirikisha Yemi Alade. Kwenye mwonekano fulani hivi, mchezo gani huo? Mchezo wa tenisi. Mchezo wa tenisi huo. Na kaja tu hapa kaandika kwamba call me Zuchu Williams. Huyu Williams ni hapa Zuchu anamzungumzia nani hapa? Au anamzungumzia yule Serena Williams. Nadhani ndio hivyo. Mchezaji maarufu kwelikweli duniani wa tenisi, mchezo wa tenisi. So Zuchu anasema sasa hivi naye aitwe Zuchu Williams. Anasema kwamba I developed a new hobby, kwamba tayari sasa hivi bwana anapenda sana huu mchezo, ametokea kuupenda sana huu mchezo wa tenisi. So ndio maana anasema wamuite Zuchu Williams kama alivyo Serena Williams American, huyu ni Mwamerika, mchezaji wa tenisi. Na hapa akaja akaandika hashtag Lollipop Challenge, hashtag peace and money, album, hashtag PM. Unaona bwana. Huyu akaja akasema Serena Williams on the beat, of course ndio mtu niliyekuwa namzungumzia. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba my baby, hakuna kupumua, kazi kazi. Zuchu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hakuna dada yangu, tunapambania tasnia. Yakasema kwamba you sound like old prostitute. Jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto wako kama hana akili basi usisingizie Zuchu. By the way, kuna mtu hapa anaitwa Christopher Simoni, wamemshambulia kweli kweli. Naona hata comment yake haipo, naona atakuwa amefuta. So hapa wamemshambulia kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba kama umeshindwa kulea mtoto wako utalea wa nani? Huyu akasema kwamba pumbavu wewe. Watakutukana mpaka basi. Kwa sababu kwamba huyo sio dada yako, ni mdogo wako, unajishusha sana ndugu yangu. Mbona unaonekana age go alafu unamuita Zuchu dada yako. Akasema kwamba mbona unaumia sana bila kuumizwa. By the way, kuna mtu hapa anaitwa kuna mtu hapo ameweza kufuta comment yake, sijaikuta, lakini wamemshambulia kweli kweli. Akasema kwamba huyo sio dada yako, ni mdogo wako, unajishusha sana ndugu yangu, mbona unaonekana age go. Yakasema kwamba baadaye akianza kupokea tuzo za albamu yake bora, watu muanze viherehere. Yakasema kwamba umesema kweli kabisa, ya sure. Yakasema kwamba labda Marioo afe ndo Zuchu atapata tuzo. Yakasema pia kwamba akipata huyo mniite mbwa. Yakasema kwamba anastahili, by the way. Of course anastahili kupata tuzo. Yakasema kwamba nikikumbuka toka itoke albamu ya Zuchu iko namba 1 mpaka sasa popote. Yakasema kwamba hebu ongea polepole watu wasije wakakusikia ise. Wacha ushabiki, kwamba wacha ushabiki haki iwe ya kwanza. Yakasema kwamba wewe ndo hujui hata namba za platforms. Anasema wewe ndo upo upo tu kama upo upo tu ushabiki mradi. Kwa sababu kwamba sikiliza, kuna tofauti wa nyimbo na kuna namba nyingi, kwamba sikiliza, kuna tofauti wa nyimbo kuwa na namba nyingi ila isiwe nzuri. Sijui hilo nalielewa. Subiri nikupe siri. Wote tunajua Marioo ni mwandishi mzuri sana Tanzania, ila wai ngoma zake, ngoma za Diamond Platnumz zinaenda sana kimataifa. Anasema so wasanii wa Tanzania bado wako nyuma sana, bado wanaangalia mashairi mazuri, huku watu wanataka za kuruka nazo huko maukumbini. Anasema kwamba unamjua Drake, akasikiliza nyimbo zake ndo utajua, alafu uje hapo nijibu. Yakaja akasema kwamba sawa kiongozi, nimekuelewa. Yakasema pia kwamba nyimbo gani zimeenda za huyo Marioo? Anasema hiyo Nairobi tu, Zuchu kiumbe na nusu aisee, mtake mstake, Zuchu ni moto mwingine. Yakasema kwamba the only girl mwenye vipaji vyake kedekede. Anasema kwamba bado go baby, wakalishe watoto wadogo. Yakasema kwamba hiyo haipingiki, tunawakalisha kweli kweli, hata watoe nyimbo watoe albamu watakalishwa tu maidada. Yakasema kwamba walai kabisa, Zuchu ni mzuri alafu anajua nini anafanya kwenye tasnia. Kwa sababu kwamba ila kizuchu bwana, unasemekanaga Zuchu ni mbaya, vigezo vyenu kwamba wanaosemaga Zuchu ni mbaya, vigezo vyenu ni vipi?
Yakasa kwamba wanataka awe mweupe. Yakasa kwamba ask them please because to she kwamba to she is pretty. Yakasa pia kwamba wao wanataka kwamba wanataka mtu achongeshe makalio ya bandia na ajikoboe, then address kwamba then overdress ndo watu wataona kuwa ni mzuri. Kwa sababu kwamba gharama za challenge ni video tatu za mama naniliu. Yakasa kwamba anajua kuimba, anajua kucheza, anajua kupromote nyimbo zake, ni the one and only Tanzanian baby Zuchu chu chu chu. Anasema kwamba hauna mpinzani binti wa Kizanzibari Igwe. Anasema wengine mungetulia tu kwanza mpaka hii albamu imalizike utamu, mtaumbuka. Yakasa kwamba kina nani jamani? Yakasa kwamba if you are happy for those, for Zuchu, use button. Yakasa pia kwamba halafu anatokea mtu eti anasema kwamba anabebwa na management. Anasema kwamba sasa si mnaona jamani anavyopush nyimbo zake. Sasa nione tena kamdomo ka mtu kuhusu Zuchu. Halafu na tuzo zake mwaka huu mpatieni staki balance tuzo. Yakaza kwamba tuna haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kama unamkubali Zuchu like hapa tujuane. Yakasema kwamba tajiri umebaruza. Huyu akasema kwamba nikikukumbuka, anasema kwamba nilikukumbuka sana Ashulei. So huyu Ashulei by the way. Kwa sababu kwamba mimi ambaye simkubali nifanyeje jamani? Huyu akaja akasema una mwanasheria lakini akasema kwamba mwanasheria wangu Diamond Platnumz Chibu. Akasema kwamba big sio. Kwa sababu kwamba huongei hapo kwa Diamond. Kwa sababu kwamba mbloko tu alafu uache usije kupata ugonjwa wa moyo bure. Yakasema pia kwamba unapita kimya kimya na kama hauwezi, anasema mbloko ili usisumbuke na mtu ambaye haukumbuki, kwamba ili usisumbuke na mtu ambaye humkubali. Yakasema pia kwamba kumbe ni wivu na kwamba kumbe ni wivu unakusumbua. Anasema kwamba kaza mtoto wa kiume. Yakasema pia kwamba na unadhani huyo Simba anakukubali wewe? Anasema kwamba hebu toka hapa bwana.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.